Ya mwaka huu tutaona matokeo ya kifo cha Yesu msalabani. Habari za Pasaka mara nyingi ni za kujirudia, ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kukumbushana tu, ni zile zile mara moja kwa mwaka. Ikitokea basi mafundisho yamefundishwa katikati ya mwaka, inaweza ikatokea, lakini haya ni mahubiri ambayo ni mara moja kwa mwaka, lakini mara nyingi huwa ni yale yale ya kukumbushana. Si kwamba kweli Yesu amekufa leo, hapana, ni miaka mingi iliyopita, lakini kifo chake ni cha maana sana kwetu kwa sababu tunajikumbusha. Kwa hiyo kwa Pasaka hii tutaangalia mambo matatu ambayo yanatuhusu sana sisi watoto wake. Jambo la kwanza ni upatanisho, la pili msamaha, na la tatu uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu alipokufa pale msalabani, matokeo yaliyotokea ni haya matatu: upatanisho, msamaha na uzima wa milele. Kwa leo tutaangalia tu jambo moja la upatanisho. Na kama nilivyotangulia kusema, ibada za Pasaka zina mafundisho mengi ya kutuelimisha kuhusu Mungu wa mbinguni na mahusiano yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo hatutaweza kuzungumza mada zote za Pasaka tukazimaliza, hatuwezi, kwa sababu ni habari nyingi na mafundisho ni mengi. Tutagusa kiasi ambacho Bwana atatuwezesha. Kwa nini leo tumekusanyika saa 6 mpaka saa 9? Labda na wengine mmejiuliza leo ibada inaanza saa 2 kawaida au saa 1, lakini leo kwa nini saa 6? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini saa 6 mpaka saa 9 leo Ijumaa Kuu? Ni kwa habari ile ambayo nadhani tumekwisha isoma kutoka Mathayo sura ya 27 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 61. Una habari yote nzima inaeleza jinsi Yesu alipoangikwa pale msalabani, na ile majira ya saa 6 mpaka saa 9 tunaona giza nene, giza nene. Kitabu kimoja kimeeleza lile giza, hata ungefanya hivi ungeweza kulifili kidogo ule uzito wake. Giza nene lilitanda yale masaa, na ndio sababu na sisi tumeona ni vyema tuwe hapa wakati huu tukikumbuka. Kwa hiyo tuko ndani ya kipindi cha mateso ya Bwana Yesu, saa 6 mpaka saa 9, ile climax kabisa kuelekea kifo chake. Maana mateso yanachukua wiki, ule mchakato umechukua wiki nzima, ile passion kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Ile inasema hivi, maana hatujataja habari za Bwana Petro kumkana Yesu, inasema habari za Yuda, Yesu aliposema atamsaliti na habari zingine. Kwa hiyo mchakato ulianza, kuna matukio mengi yalitokea pale, lakini ile siku ya Ijumaa inaelekea sasa mwisho wa kifo chake, saa 6 mpaka saa 9 alasiri. Hii ni kutukumbusha kwamba tuko ndani ya kipindi ambacho Bwana Yesu mwenyewe aliteswa na mpaka kafa msalabani. Kwa hiyo Pasaka ina habari nyingi za kutuelimisha kuhusu maisha yetu. Unajua huwa tuna maswali mengi tunajiuliza maishani na majibu yake huwa hatuna, lakini tunaposoma tunapata mwanga wa kujua. Na mara nyingi kinapotokea kifo watu wanajiuliza, hivi kweli wanapoenda wanakutana, wanaonana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapotangulia wenzetu tunakuwa na maswali mengi, lakini kwa sababu neno la Mungu lipo kutuelimisha. Kuna matukio ambayo yanatukia kwetu, yanatutisha kwetu, yanakuwa kama tuna hofu, lakini tunamshukuru Mungu, neno lipo kutuelimisha kwa nini tukio hili lipo. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani tutakuwa na kipindi kizuri kabisa cha kujifunza mada ambazo Bwana ametuwezesha Huu. Na tumepita yale maneno saba Yesu pale msalabani. Tutapita kwa haraka, tutatumia muda mwingi katika maneno haya saba. Tutapita kwa haraka kwa sababu ni maneno ambayo yalitamkwa na Bwana Yesu pale msalabani, alipokuwa pale msalabani, na ndani ya masaa haya, ndani ya muda ambao huu tulio nao. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ni maneno yanayotufundisha kuhusu msamaha. Yeye ni mtoa msamaha, maana yeye ni Mungu katika mwili huu, lakini ni maneno yanayotufundisha kukumbuka na kutukumbusha na kutufundisha kuhusu swala zima la msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine tunasema msamaha ni kusahau. Ukifanyiwa jambo baya unaweza ukasahau, au sijasikia vizuri nyimbo hizo kwamba unasahau kabisa. Mtu ananyanyua panga anakujeruhi mkono, ukiliona jeraha utasahau kwamba kilitokea nini. Akiwa ni mwizi amevamia, huwezi kumjua jina, lakini ukijeruhiwa na mtu unayemjua huwezi kusahau, utakumbuka. Lakini maana ya msamaha sasa pale ni kule kuachilia, si kwamba hutasahau, lazima utakumbuka, lakini huyabebi ule uchungu, unauachilia, unauacha uende kama ulivyo. Hujibu. Waswahili wanasema kujibu mapigo, hujibu mapigo, unaachilia, unamwachia Bwana. Amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu alikuwa na mamlaka ya kusamehe, maana hapa huyu ni mkosaji, na hapa Yesu anatoa msamaha yeye mwenyewe. Hii inadhihirisha kwamba huyu alikuwa ni Mungu, maana alitoa msamaha. Maana atoaye msamaha peke yake ni Mungu peke yake. Amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Neno la tatu, mama tazama mwanao. Na yule mwanafunzi wake aliyempenda sana mwambia tazama mama yako. Na mara nyingi somo hili limetufundisha jinsi ya kuwatunza wazazi wetu, kuwalea, kuwajali. Yesu hapa anaongea na mama yake, lakini vile vile anatoa mwito kwa mwanafunzi wake aliyempenda sana na kwa karibu, naye anamwambia mtazame mama. Neno la nne, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tuliposoma kwenye habari hii tunasoma kuna lugha nyingi zinatumika. Maana Yesu aliangikwa pale Calvary, sivyo? Neno Calvary, neno Golgotha na fuvu la kichwa ni jambo moja, mahali ni pale pale. Kwa hiyo unaposema Calvary, unaposema Golgotha na unaposema fuvu la kichwa ni tofauti tu ya lugha. Nyingine Kilatini, nyingine ni Aramaiki ambayo Bwana Yesu wakati mwingine alizungumza, lakini ni neno lile lile. Na hapa Yesu akasema Eloi Eloi lama sabakthani, tafsiri yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hapa Yesu, maana kumbuka hapa anakuwa ni sadaka, amejitoa Bwana anamtoa kuwa sadaka na amezibeba dhambi zetu, na tunajua kabisa Mungu hashirikiani na dhambi. Hapa mara zote tunajifunza jinsi ambavyo Mungu alimpa kisogo mwanaye kwa sababu ya dhambi ambayo alikuwa ameibeba. Neno la tano, naona kiu, maumivu aliyokuwa nayo, Maumivu makali kiasi cha kuona kiu. Neno la sita, imekwisha. Hili ni kutimiza kazi ambayo Yesu mwenyewe alikuja kuifanya. Maana wengine hawakuamini kama Yesu atakwenda kufa, kama akina Yuda. Waliujua uwezo wa Yesu, alifikiri kwamba fedha atazichukua na Yesu hawatamweza. Na hata Petro wakati mwingine alisema haitakuwa hivyo, lakini Yesu alijua na safari yake alifahamu kwamba alikuja kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Hapa ni kutimiza kazi ambayo Yesu mwenyewe alikuja kuifanya hapa duniani. Na neno la saba, e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tunaona jinsi Yesu alipokuwa uso kwa uso na kifo, alikabidhi roho yake kwa Mungu, na ndivyo na sisi tuna kazi ya kufanya hivyo, ya kukabidhi maisha yetu kwa Mungu Baba. Tunakabidhi maisha yetu nyakati zote na kwa wakati wowote, nyakati ngumu, nyakati za hatari. Neno hili latukumbusha kukabidhi maisha yetu kwa Mungu wetu. Hii ni kwa kifupi sana, nadhani labda kwa wakati mwingine au mahali pengine maneno haya yanaweza kufafanuliwa kwa upana zaidi, lakini leo tuangalie jambo zima la upatanisho, ambayo hata maneno haya saba yalisemwa pale msalabani, Bwana Yesu akifanya jambo hili la upatanisho. Maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Upatanisho, tunakumbushwa dhambi ndiyo ambayo inatutenga sisi na Mungu wetu. Dhambi ikianza, basi dhabihu inafuata, dhabihu ambayo inaleta upatanisho na baadaye tunapata msamaha. Kwa hiyo Warumi sura ya 5 mstari wa 10 inadhihirisha kwamba maana tulipokuwa waadui kwa sababu ya dhambi zetu tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Kwa hiyo ilipaswa Yesu Kristo afe msalabani, na zaidi sana tukapatanishwa naye. Upatanisho kama nilivyoanza kusema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi? Mara moja. Maana dhabihu watu walikuwa wanakwenda na wanyama toa dhabihu mbele za Bwana, walifanya si mara moja, walifanya mara kwa mara, kwa sababu ni damu ya mifugo. Lakini Yesu dhabihu yake, sadaka yake ilijitosheleza. Dhambi ilitutenga, lakini yeye akatoa mwili wake na sisi tukapata msamaha. Dhambi ndiyo ambayo inatutenga. Na katika masomo yetu ambayo tumesoma kuna upatanisho, kuna samaha, lakini kuna uzima wa milele. Jambo la upatanisho mara zote tunalifanya tunapoingia katika mahusiano yasiyo mazuri na Mungu, tunarudia, Bwana alishaifanya kazi hiyo, lakini sisi tuna wajibu vile vile wa kutafuta uso wa Bwana, wa kumtafuta Bwana. Dhambi mara nyingi inatutenga na Mungu wetu, na hili tuliangalie kwa ukaribu, kwa sababu dhambi ndio inatutenga na tunahitaji upatanisho na Mungu wetu. Maisha yetu, mienendo yetu, kila mtu anajua maisha yake. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba dhambi, tunapotenda dhambi inaanza kuharibu mahusiano yetu na Mungu wetu, na hii itatupelekea tutakapoona lile somo la kesho, ambapo leo kiendelea kusoma ile habari tunasoma kwamba pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipasuka. Mara ngapi? Mara moja, ikawa na sehemu mbili, likapasuka. Na ile ina maana kubwa kwetu.
Tutaliongelea kesho jambo la kupasuka kwa pazia la hekalu. Lakini leo upatanisho, Yesu akafa pale msalabani kwa ajili yetu, lakini chanzo ni dhambi, na kwa kufa kwake sasa tukatakaswa kwa mapenzi ya Bwana kupitia mwili wa Yesu Kristo mara moja. Maana Yesu hawezi kufa kila mwaka, mara moja na kwa walimwengu wote. Ana zamani kila mmoja aliweza kwenda na mnyama wake, lakini hapa ni kwa wote na mara moja, kwa dhambi ambayo sisi ilitutenga na Mungu wetu. Upatanisho ndio ulimfanya Yesu afe pale msalabani, atupatanishe na Mungu wetu. Na hii sasa inaturudisha tena mwanzoni kabisa kwa Adamu na Eva, mahali ambapo mahusiano yalianza kuharibika. Walipoumbwa, mahusiano na Mungu wetu, maana Mungu tunamhitaji nyakati zote, maana ndiye aliyetuumba, tunamtegemea kwa kila kitu. Maisha yetu yako mikononi mwake, maisha yetu yako mikononi mwake. Maana kuna maneno watu tunakumbushana tunapokuwa kwenye misiba, tunaposoma habari pengine ya kipindi cha mazishi, lakini hapa ni mahali sahihi kuzungumza, kwa sababu ndio somo lenyewe, kwamba Mungu ndiye anajua hesabu ya mwanadamu. Mahusiano yalipoharibika, basi pakawa na utengano. Na mahusiano yanapoharibika huwa si kosa la Mungu mwenyewe, bali huwa ni sisi wenyewe ndio tunatenga, tunavunja agano, tunakuwa mbali na Mungu. Mungu yeye ni mwaminifu nyakati zote, nyakati zote Mungu ni mwaminifu. Baada ya kuingia utengano, tunaona dhambi ikaingia, hofu ikaingia, mauaji yakaingia, magonjwa yakaingia kwa sababu ya utengano. Kwa hiyo tunaona utengano na Mungu ni hasara kwetu. Unavyokuwa mbali na Mungu ndivyo unapokuwa katika hatari zaidi au gizani zaidi. Kwa hiyo kifo cha Yesu msalabani, ule upatanisho ni wa muhimu kwetu. Ametengeneza mazingira, Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu, akatoa maisha yake, damu yake, aaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Yesu akatoa maisha yake. Upatanisho ni muhimu, unaturejesha kwetu na Mungu Baba. Tuwe ni watu wa kukaa karibu naye, tuwe ni watu wa kutafuta uso wa Mungu mara kwa mara. Hatuwezi kusema sasa Bwana alitufia tuishi tutakavyo, maana kuna mafundisho potofu ya namna hiyo. Bwana alishakufa msalabani, Bwana alishakufa msalabani, hata niishi maisha ya ovyo namna gani, nilishaokolewa. Maana Bwana alimaliza kazi msalabani. Tunao wajibu wa kutafuta uso wa Bwana, wa kumtafuta Bwana mara maisha yanapokwenda kombo, kwa sababu hata katika sala ya Bwana Yesu anasema, Bwana utusamehe nini? Makosa yetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea. Jambo la msamaha, kujiweka karibu na yeye nyakati zote, upatanisho. Bwana alitengeneza mazingira, kesho tutaona zaidi lile pazia lilipopasuka, itaunganisha katika jambo hili la upatanisho, linatusogeza mbele zaidi. Maana tunapokuwa mbali na Mungu tunakuwa katika mazingira magumu, tunakuwa katika giza nene, tunakuwa katika hatari zaidi, tunakuwa katika mazingira ambayo hatuoni mbele au katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Lakini uwepo wa Bwana ni muhimu sana katika maisha yetu. Zaburi Waibrania 10 ile sura ya 10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso.